Mwaka wa 2022 is the year of dominion, mwaka wa kutawala, wa utawala. Wewe Mungu anakupa uwezo na nguvu ya kutawala. Hata kama mambo mengi yale shetani amepanga iko hapa, unajua Mungu hutuambia yale shetani amepanga, ndio tuombe na tukatae. Haijaandikwa hapa au Mungu hajasema tuandike hapa ndio mabaya ifanyike. Lakini ukiangalia ile yote tumesoma hapa, 90% imefanyika vile alikuwa amesema. Why? Shetani alituiba mwaka uliopita. Corona ikakuja na ikasemekana lazima tuwe na kitu inaitwa booster, yani tuwe na immunity ya kutosha. Kwa hivyo hatukufunga vile tulikuwa tungetakiwa tufunge, vile tulikuwa tunafunga miaka ingine. Tulikuwa tunafunga tukianza Januari tunafunga mwezi mmoja au miezi mbili au miezi tatu. Sasa tulikuwa tunafunga siku mbili badala ya wiki mzima. Grupu hii inafunga wiki hii, ingine wiki hii, ingine wiki hii. Lakini nataka mwaka huu Mungu atupe nguvu na uwezo tukatae mipango yote ya shetani. Semeni shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Juu tusipoomba mambo mengi mabaya, mambo mabaya shetani ameipanga. Na Mungu akiniambia, aliniambia pastor, sijasema haya ni kwa sababu sipendi Kenya au sitaki kuibariki, niko tayari kuibariki na kuinua. Lakini nawaambia kwa sababu kila wakati hata Waisraeli wakitoka wakienda, Mungu alikuwa anawaambia maadui wako hapa, maadui wako pale, maadui wako pale. Hata ukiahidiwa mazuri, ujue kwa hiyo mazuri kuna mabaya. Si ni Mungu aliambia Waisraeli, na mkifika Canaan mtapata asali na maziwa. Mahali kuna maziwa hakuna mateke ya ng'ombe. Ha? Hakuna mateke? Kuna mateke. Mahali kuna asali hakuna nyuki. Au ulikuwa nafikiri walikuwa naambia mdada mnachukua asali mnaweka kwa mdomo? Lazima nyuki ikutuage. Lazima nyuki ikuduge. Kwa hivyo ujue kwa mambo mema na mabaya shetani hufanya njia zake, lakini lazima Mungu apiganie watu wake. Kwa hivyo nataka kusema haya yote mabaya shetani amepanga, tutaomba na tutaikataa, na yale mazuri tutaiombea na itafanyika. Sema amen. Haya, number 1, tuombe sana. Kuna nchi moja jirani italete mzozo na italete vita katikati ya mpaka wa Kenya na nchi hiyo. Mimi sitaki kutaja hiyo nchi, lakini kutakuwa na vita katika nchi moja ambaye tumeshikana naye. Tusipoomba italete vita na italete umwagikaji wa damu. Unashika vile nimesema? So we pray, tuombe sana, tuombe sana, tukatae mipango ya shetani. Number 2, tuombe sana kwa sababu kutakuwa na kuinukiana kwa viongozi na kuleta mizozo na vita katikati yao. Tuombe sana kwa sababu kutakuwa na kuinukiana kwa viongozi na kuleta mizozo na vita katikati yao. Kwa hivyo hiyo jambo tuiombee na tukatae mipango yote mibaya. Number 3, tuombe sana kwa kuwa kuna nchi kadhaa kutakuwa na earthquake. Nchi kadhaa kutakuwa na earthquake. Na hilo jambo linaweza guza nchi yetu ya Kenya. Hilo jambo tuliombee sana. Kutakuwa na earthquake na inaweza kuja iguze mpaka nchi ya Kenya na ilete madhara mingi. Let us pray. Tukiombea, tuombee mambo yote, tuombee dunia mzima na hata tuombee Kenya yetu kwa hiyo jambo. Mnanishika? Yes. Nafikiri wengine wanaandika, hata ukiandika tu earthquake peke yake umejua unaandika nini. Si lazima uandike vile yote nimeandika. Wewe shika ile neno viongozi kukosana. Hiyo ukiandika utajua nini tutakuwa tukiombea. Number 4. Au tuko namba 4. Tuombe sana kwa sababu kuna mambo ya viongozi watatoka kwa vyama vyao na kuingia kwa vyama vingine. Kuanzia mwezi huu tunaingia Januari, mtaona kama itakuwa kama mfuriko watu wakiingia pande moja. Kwa hivyo hiyo jambo mimi sisemi ni mbaya au sisemi ni mbaya, sisemi ni mzuri na sisemi ni mbaya. Lakini kama kule Mungu anaona ni kumefaa, Mungu afaa.
Afanye. Mimi nimekuambia, nimewaambia, mtaona. Number 5. Tuombee nchi yetu sana, kwa kuwa area nyingi kutakuwa na njaa na kiangazi. Kutakuwa na njaa na kiangazi. Area nyingi kwa nchi ya Kenya kutakuwa na njaa na kiangazi tusipoomba. Tuombe sana nchi yetu sana, kwa kuwa area nyingi kutakuwa na njaa na kiangazi tusipoomba. Number 6, tuombe sana, tuombee Kenya sana, kwa sababu kutakuwa na mafuriko, italeta madhara na vifo nchini. Sasa hiyo mimi sijui kama itakuwa Januari, itakuwa mwezi wa 4 au Disemba, lakini kutakuwa na mafuriko. Unajua this year watu walikuwa wanasema hakuna mvua itanyesha. Watu wa utabiri wakasema hakuna, na Mungu alikuwa amesema kutanyesha. Kulinyesha hakukunyesha? Novemba nikawaambia mvua itanyesha, mkasema ina hakuna dalili. Sasa hii hata inaendelea, itaendelea. Thank you. Nimetoka hapo. Tuko point gani? 6, tumesikia mambo ya mafuriko na italeta madhara. Haya, number 7. Tuombe kwa sababu kutakuwa na nyumba kuporomoka na kuacha wengi na kilio kwa sababu ya vifo. Hilo jambo tuliombee sana. Miporomoko ya manyumba kuanguka, tuiombee sana. Manyumba tuombe na tuombe, sababu wengi wetu tunakaa manyumba ya kukomboa ya magorofa. Haujui ni nyumba gani itaporomoka. Let us pray kwa hiyo jambo sana. Na ukisikia nyumba kuporomoka sana sana ikuwage nyumba haina gorofa. Nyumba iko chini ni gumu sana. Ujue nyumba nyingi zinaanguka ni magorofa. Na ikianguka inashaka watu wengi wameumia, wengi wamekufa na mambo mengine sio mzuri. Tuombe hilo jambo sana. Number 8, tuombe viongozi. Viongozi wa nchi, viongozi katika viongozi kwa kila area. Viongozi kwa kila area, either ni viongozi wa serikali, viongozi wa watu wa viongozi wa makanisa, tukatae the spirit of death. Kwa hivyo hiyo jambo tuikatae, kwa sababu kutakuwa na spirit ya vifo kwa viongozi. Let us pray for that. Hiyo kitu tuikatae. Si mtaomba? Si tutaomba? Ni point number 8, tuombe roho ya vifo. Number 9, tuombe sana tukatae roho ya mioto, itaongezeka kwa wingi sana na kupoteza mali, hata kupoteza uhai. Hilo jambo tuliombee sana. Chokere. Tuombe sana tukatae roho ya mioto, itaongezeka kwa wingi na kupoteza mali, hata kupoteza uhai. Hilo jambo tuliombee sana. Tuliombee. Kisikia mahali nasema, silisikia nikisema tuhomoke, nikasema nihomoke. Wewe ukasikia nikisema homoka. Haya, namba 10. Tuombe sana tukatae roho ya maandamano, kwa sababu itakuwa kwa wingi, watu wakisema kuongezwa mishahara na wengine wakitetea haki zao. Kwa hivyo tukatae mambo ya migomo, juu ya wengine watakuwa wakidai mishahara, wengine watakuwa wakisema tunataka haki zetu. Kwa hivyo hiyo mambo yote tuombe kila mahali, tukatae na Mungu asimame. Hiyo jambo isikuje tena, pengine ikuje iguze mahospitali au mashule, na sio mzuri, sababu kwanza ikiguza shule au iguze hospitali inaashaka madhara mingi sana. Inaashaka kama mwaka huu kulikuwa na hiyo maneno sana. Tukatae kabisa hiyo maneno. Tuko namba ngapi? 11. Tuombe sana tukatae roho ya magonjwa kuinuka katika nchi ya Kenya. Kutakuwa na magonjwa mbalimbali kuinuka katika nchi ya Kenya. Tukuombe sana sana tukatae magonjwa katika nchi yetu ya Kenya. Na tena point number B, hiyo number 11B, tuombe sana. Mungu amesema hii roho ya corona inaweza jibadilisha mara 12, hivyo tuombe dunia mzima. Masikia vile nimesema? Mungu aliniambia na nataka nirudie tena. Kama hatutaomba, lakini Mungu aliniambia church, Ni sisi wote na wale wananisikiliza wote, wahubiri na watu wote Kenya mzima na dunia mzima. Tusipoomba dunia mzima, hii kitu ya ugonjwa ni ghadhabu ya Mungu na itajibadilisha. Mungu alisema inaweza jibadilisha 12 times mwaka moja. Lakini hapo nikasema, Mungu akasema, lakini tukiomba sana, Mungu ni wa huruma na neema nyingi, anaweza iondoa. Tukifunga na tuombe. Tukifanya nini? Tukifunga na tuombe. Lakini kama hatutaomba, hapa ni kanisa lisimame. Hapa sio serikali, hapa si wanasiasa, God only. Na nyinyi kanisa, dunia iko mikononi mwenyu. Let us pray, tuombe hata tufunge. Mimi naamini hatutakufa kwa sababu ya kufunga. Hatutakufa kwa sababu ya we pray, we pray. Kama ugonjwa itajibadilisha mara 12, wewe unafikiri watu si mashindano tutadugwa mpaka Yesu arudi? Let us pray. Hiyo ndio nasema wakati uliona nikisema wacha nihomoke. Kuna mambo ingine unaambiwa unatetemeka. Na mimi wiki mzima, wiki moja mbili, nimekuwa na uoga mingi kwa hii maneno sana. Hata nilikuwa naambia apostle mimi apostle, hata saa ingine usiku naamka nakosa usingizi, nasikia uoga ingine kwa hii maneno, kwa sababu ilikuwa inaniweka uoga sana. Nakosa mpaka usingizi, namwambia mimi hata sijalala. Hata jana sikulala. Wacha nikuambie ukweli. Pastor Raphael alikuwa ameenda huko not Kisumu, huko Busia. Na akikuja, walikuja usiku juu alitoka kule Busia jana 6. Akifika Kisumu ananiandikia message, namrudishia. Akifika Kericho ananiandikia message, nimefika Kericho. Akifika Nakuru ananiandikia. Akifika hapa akaniambia nimefika sasa niko Thome. Nikamrudishia. Pastor Lavo, ni ukweli au ni uongo? Wewe uniambie mtu alitoka saa 12 na alifika saa 8 na mimi nimemrudishia message.
Ilikuwa saa 8:45 usiku.
Nilikurudishia? Very good.
Hata ni wewe uliniuliza nimefika, nikakwambia tumefika Thome.
Sasa mambo mengine tunahitaji kuomba. Na ninawaambia hii kazi Mungu ametupea ni mzito. Wewe unaweza kuona ni rahisi. Uone nimesimama hapa, ufikiri pastor amelala mzuri sana, lakini wakati mwingine hata usingizi sipati. Nimekuambia hivyo, hata ni mimi kwanza umefika saa hii. Njia zote, imagine mtu ametoka Kisumu, akifika every town ananiandikia message na mimi namrudishia. Na mimi ni mwanadamu, kwa sababu mambo tuiombee. Let us pray. Na kama unaombaga tuombe, mpendwa. Na wewe unanisikia kwa TV, wewe ambaye ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni nani, na unapenda nchi ya Kenya, let us pray for this country. Tuiombee na tuombee dunia mzima. Tuombee dunia mzima, tuiombee. Hii ugonjwa ikijibadilisha hivi, it is ni very dangerous. Hata daktari wenyewe, unajua ugonjwa ikibadilisha sasa, hii iko ugonjwa mara sijui mara 4 mara 3, ikikuja ifike mara ya 12, hakuna daktari atakuwa akijua ni dawa gani utatumia. Jana nimeona president wakidungwa booster ingine ya Moderna, inasemekana ni Moderna ndio walidungwa, wale wamekaa miezi 6. Wewe niambie saa hii itakuwaje? Let us pray for this country. Na tuombee dunia mzima, na uombee mwili wa Kristo, na tutaomba. Mimi najua kuna waombaji hapa. Kuna watu Mungu anapenda. Hata kama ni watu 100 na Mungu anawapenda, atasikia maombi na Mungu atawaponya dunia mzima. Amen. Nimesema si, lakini tukiomba Mungu ni wa huruma na neema nyingi, atakuja kuponya dunia. Hajasema Kenya, amesema dunia. Kwa hivyo tukiomba, sio Kenya tunaombea. Sasa hii ugonjwa ilitokea South Africa na ikakuja Kenya, hata ikumaliza wiki moja ilikuwa Kenya. Ilikuwa December ugonjwa imeenda zero. December tukianza mwanzo ilikuwa zero. Sasa hii imeenda 35% kwa wiki moja. Wacheni tuombe na Mungu atasimama. Number 12, tuombe vijana sana juu kutakuwa na roho ya kuwaingiza kwa ya maumbile, yani jinsia moja, vijana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, hiyo mambo tukatae, na mambo ya bangi na hizo vitu zingine zote. Tuombee vijana wetu sana, tuombee watoto wetu sana, hii roho tuikatae. Tuombee watoto na tuombee sana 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 sana. Na ni mbaya, ni mbaya, hii kitu si mzuri. Kiendelea hivi ndio, na hata mambo unaona mashule mambo inafanyika ni spirit na ni roho inatupagwa ndio iangamize. Unajua shetani akishika anga anaanza kuicontrol, na ndio alileta hii ugonjwa ndio tusiombe, ndio aweze kucontrol the world. But tutasimama na tutaomba na Mungu ataonekana. Jambo lingine, namba 13, tuombe sana na tukatae roho ya madege kuanguka. Madege kuanguka. Kwa hivyo tuombe mambo ya ndege kuanguka. Mimi nikisikia hapa siwezi tembea na ndege. Apostle tuyapendi mambo ya ndege. Haya, namba 13b, na watu kukufa maji na kwa bahari na ziwa, yani kwa lakes and oceans, lakes and oceans, na maji kubebwa na mito. Hiyo mambo tukatae. Kuanguka na ndege, mambo ya maji, mambo ya ziwa na nini, hizo vitu yote itakuwa kwa wiki, lakini tuombe tukatae. Mungu hajasema tuombe ifanyike, tumeambiwa tuombe tukatae. Number 14, mwaka huu tuombe sana na tukatae kuongezeka kwa maajali kwa barabara na kupoteza uhai, lakini tukiomba Mungu ni mwenye haki, atatetea wenye haki. Hii mambo ya maajali Mungu alisema tuombe sana. It's a sacrifice. Unajua wakati watu wanataka wengine vitu na nini, lazima watafute mambo kama yale. But let us pray for this country. Mungu ni wa neema. Wewe ukienda mahali omba, jisikie kwa damu ya Yesu Kristo. Ukiwa na anointing unaomba, na pia Mungu akupatie ulinzi. Tukatae roho ya maajali sana, lakini tukiomba Mungu ni mwenye haki, atatetea wenye haki. Number 15. Hiyo ndio naye ingine inanisumbua kwa kichwa. Tuombe sana juu shetani amepanga kulete umwagikaji wa damu na wengi watapoteza uhai na mali tusipoomba. Tuombe sana juu shetani amepanga kuleta umwagikaji wa damu na wengi kupoteza uhai na mali tusipoomba. Hiyo naye haikunifurahisha hata kidogo. Na but we need a lot of prayer. We pray, we pray, we pray. Hata kuna ingine na hapo mbili nazo inahitaji maombi sana. Namba 16. Tuombe viongozi wetu sana. Mungu awape hekima, utu, juu mambo haitakuwa mema kulingana vile mnaona na vile mnafikiria, yani vile mnaona mambo iko sawa au vile mnafikiria mambo itakuwa sawa. Mungu alisema hivi, tuombe sana, tuombe viongozi wetu, Mungu awape hekima wakiongea, utu, juu mambo haitakuwa mema kulingana na vile mnaona au vile mnafikiria hata kidogo. Kwa hivyo tuombe sana, mambo haitakuwa mazuri hata kidogo. Tuombe sana. Let us pray. Let us pray. Tuombe sana. Sio vile mnafikiria. Najua wengine tulifikiria maybe kama hakutakuwa mtu pande hii ya Central vita itakuwa, hakutakuwa na mizozo, lakini tuombeni. Haitakuwa vile mnafikiria. Things are not good. Let us pray. Let us pray. Let us pray. Number 17. Kanisa liombe sana na lisimame na maombi ili Mungu apeane viongozi wanaomuogopa, wanaompenda, wanaopenda nchi yao. Watu wanaoogopa Mungu na wanaopenda nchi yao. Muombe.
Najua wengine wataka mimi niongee mambo ya siasa. I'm not, mimi siongei mambo ya siasa. Lakini nataka muombe sana na muombe sana Mungu apeane viongozi wanaopenda Mungu, na hapa muombe kwa ajili ya mwili wa Kristo. Church, church, church. Nasema church. Narudia tena church. Kanisa. Na wale wananisikiliza, kanisa. Let us pray. Let us pray. Freedom ambayo mko naye tunaomba naye, unaweza kuja uikose. Let us pray for this country. Na tuombe nchi yetu. Nimetoka hapo. Naenda namba ngapi? 18. Roho wa Mungu analilia mwili wa Kristo, wachungaji, waimbaji wamrudie Mungu ili Mungu ahurumie nchi ya Kenya na aweze kuiponya, na hata wakumbuke kule Mungu amewatoa. Watu wengi, aidha ni waimbaji ni wachungaji, wengi wametoka katika wema wa Mungu, na Roho wa Mungu analilia nchi yetu. Wengi wamesahau kule Mungu amewatoa. Wengi wakaingia kwa mambo ya ulimwengu. Ulimwengu imewaimba, badala wabadilishe ulimwengu, ulimwengu imewabadilisha. Let us pray for this country, ndio huruma za Mungu ishuke katika nchi ya Kenya. Na namba hiyo, namba 18b, kuna kilio mbele za Mungu juu ya watu wengi kugeukia Mungu na kumpatia mgongo. Mungu anaomba wamrudie. Yaani kuna kilio mbele za Mungu. Watu wengi wameacha Mungu, wameacha wema wa Mungu, walisahau na Mungu. Mungu anataka tugeuke, turudi kwa Mungu. Tulipatia Mungu mgongo, tumpatie uso, ndio wema wa Mungu na neema ya Mungu iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Namba 19. Mungu akisema hivyo alisema watu wengi walikuwa na upendo wa mwanzo iliisha, vile walikuwa napenda Mungu, walikuwa na bidii ya Mungu, walikuwa na omba, walikuwa watakatifu. Hiyo jambo limeondoka kwa watu wengi. Kwa hivyo hiyo kitu tuiombee sana. Namba 19. Tuombe sana kwa sababu wizi na mauaji ya kimabavu itaongezeka kwa wingi. Tuombe sana, kutakuwa na mauaji na wizi wa mabavu utaongezeka kwa wingi. Let us pray. Tuombe hiyo mambo tuikatae kabisa. Na hii mwaka ilikuwa mbaya, sasa ikiwa hivi. Haya, namba 20. Namba 20 ina ndio nataka tuombe. Tuombe tukatae vita vya ukabila hapa nchini wakati huu wa uchaguzi. Tuombe tukatae vita vya ukabila hapa nchini wakati huu wa uchaguzi. Kwa hivyo tukatae vita za ukabila. Haya, tutoke hapo. Najua umeandika. Namba 21. Tuombe nchi yetu na tukatae. Kuna wadudu waharibifu, tusipoomba watainuka na wataharibu mazao ya mashamba yetu. Sasa hiyo hapa sijui kama ni nzige zitataka kurudi Kenya tena. Sasa ikirudi mahali sasa imebaki itakuwaje? Kwa hivyo tuombe tukatae wadudu waharibifu kuharibu mashamba yetu. Sasa hii wadudu na walikuwa wameenda. Sasa let us pray, let us pray. Tuombe sana nchi yetu, tukatae wadudu waharibifu kuharibu mazao yetu ya mashamba. Kwa hivyo tusipoomba kutakuwa na wadudu. Mimi sijui kama ni nzige au ni gani ya kukula mashamba yetu. Unaweza kuona mvua sasa zaidi, unaona imeanza kunyesha mzuri. Kule hata kuna chakula usikie nzige kaudu wadudu wameishuka, wameanza kukula chakula kwa mashamba, na hiyo kitu inaweza kuleta njaa sana. Ndio umesikia Mungu akisema kunaweza kuwa na njaa sana katika nchi yetu ya Kenya. Tuombe. Namba 22, nikienda kumalizia. Tuombe sana tukatae roho ya watu kujitoa uhai na watu kutoana uhai, juu itaongezeka kwa wingi. Hii ni roho ya shetani Imeashiriwa katika nchi ya Kenya kama kafara, ndio watu wengi wajitoe uhai na kutoana uhai. Na hapa wapendwa, please, ukisikia mtu amekwambia mimi naweza kukuua hii mwaka, wewe kwanza, hata kama ni mzee, wewe enda kwanza nyumbani pumzike kwanza. Ni kweli. Najua mimi nikisikia kitu kama hii naambia kama mtu hapa si mali ya kungojea. Hapa mimi hapa nasema kama Paulo, hapa sisema kama Mungu. Nasema kama Paulo. Paulo mengine alisema mimi Paulo, na mimi hapa nasema kama Pastor Mwai. Ukiona mtu ameapa nitakuua, usigojee uawe. Umeona watu wengi, mtu anakuambia turudiane, kama hapa ilikuwa hapa juzi, hapa Naivasha, hata siko hapa. Ingine ilikuwa Naivasha, mtu amesema warudiane, akaua mpaka watoto wote. Ingine juzi sijui ilikuwa Murang'a, mtu akaua bibi na mtoto. Ingine nyingi, ilikuwa mingi. Na mtu anakudanganya. Ingine hata ilikuwa upande wa mtu anakudanganya kuja sasa tutarudiana. Ingine hata ilikuwa Western juzi mwezi huu, eh? Mtu anakuambia kuja sasa roho yangu imekuja ipone. Mtu anakukata shingo. Ukisikia mtu ako na hasira kama hiyo, na hakuna mtu ajui. Na niliwaambia siku nyingine, na wale wanaolewa hii kitu waangaliage sana. Ukiona mwanaume mkiongea na yeye anakuongelesha amekuangalia hivi. Unaona hivyo? Usikubali akuoe, atakuua. Mtu kama huyo uone mtu akuangalia na macho au mkiongea na angalia baadaye muangalieni hapa. Hapo chunga sana. Ukiona hata ukiwa kwa nyumba uone mzee alikuwa anakuangalia lakini sasa ameanza kaga kama mlango imefunguli. Na kama ni mama na uone maji iko kwa jiko na uone mama na kuangalia hivi, weka kiti karibu na mlango. Ni kweli ukiona kumedhoka hapa ni kuangalia mzuri. Mambo ya kutuona uhai si mzuri. Na tena mimi husema hivi, badala ya kuua mtu mrudishe kwa utaona, ukienda mbinguni hautakosa uzima wa milele, utapata. Lakini ukiua utaenda jehanamu. That's the truth. Ukiua mtu utaenda jehanamu. Lakini kumwambia rudi kwenyu utaenda mbinguni. Juu hujatoa uhai, hujaua. Ni ukweli au ni uongo? Please, please, nimewasihi. Hata watu wananisikia hapa, nimesema mimi kama Pastor Mwai, sijasema kama Mungu. Biblia imesema kile kitatenganisha wawili ni ki na usharati. Na mimi nasema hapa, ukiona jicho mara mbili tatu na mtu amekwambia atakuua, alafu utarudi baadaye msikizane. 23 nikimaliza nasema hivi. Mungu amesema mwaka huu kanisa isimame na maombi na kuombea nchi yetu isianguke mikononi mwa watu wabaya. Tusije tukalia. Watu wa Mungu, tulilie Kenya sana kuliko wakati mwingine wote. Tulilie Mungu sana kuliko wakati mwingine wote. Nchi yetu, nchi ya Kenya, Mungu aliniambia iko mikononi mwa kanisa. Church, let us pray. Unajua mwanadamu anaweza paka hapa na aseme ni hapa, lakini Mungu aseme mimi nataka hapa kwa sababu hapa kutakuwa na amani na kanisa itasimama. Amen. Umeshika vile nimesema? Let us pray. Hakuna kitu inashinda maombi. Hakuna kitu inashinda maombi. Kama unaombaga, omba na uombee Kenya na Mungu atawabariki. Nchi yetu iko mikononi mwetu. Mimi najua vile kutakuwa, lakini hata kama ninajua vile kutakuwa, sisi ndio tutaomba. Juu mwanadamu na shetani upanga mengi kwa siri, lakini Mungu ufunua yaliyofichika. Na apostol alituhubiria kilichofichika kitafushiriwa. Kwa hivyo let us pray, let us pray. Na Mungu hapo akamalizia akasema, Wale wanampenda Mungu, ndio pointi ya mwisho. Wale wanampenda Mungu, hata kama tutapitia hiyo mashida yote na magumu yote, watakatifu watapitia. Na kitu moja Mungu alikuwa ananikumbusha, wakati wa Musa kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Farao. Musa, Farao alikuwa amesema watoto wote Waibrania wafanye nini? Musa hakutokea, alitokea hakutokea? Wakati wa Herode, Herode akasema vijana wote wauawe. Yesu alichomoka, hakuchomoka? Hata mwaka huu kuwe kumagumu, kuwe mazito, wenye haki na watakatifu watashomoka na ushindi wa Mungu utapatikana. Na kila wakati huambia, the Lord is blessed. The Lord is blessed. Kitu kingine, mwaka huu mimi Pastor Mwai sitawekelea mtu mikono na sitaombea mtu kama Mungu hajaniambia. Amen. Mwasikia vile nimesema? Mpaka Mungu afanye nini? Sitaki kulaumiwa. Nimelaumiwa miaka mingi. Sisi Zimmerman, watu wanasema pastor anapendelea pande hii, pastor anapendelea pande hii, pande hii, pande hii, pande hii. Lakini mimi najua kule Mungu anatupeleka. I know kule Mungu anatupeleka na Mungu anatupenda. Lakini kile tunahitaji ni na maombi. Ni wangapi wanafikiri vile Mungu anataka? Are you okay? Wewe unaona Mungu anatupeleka mzuri au mbaya? Mzuri. Ni wangapi hawana kura? Ni wangapi hawana kura? Wacha nione. Ni wangapi hawana kura? Kwa hivyo kama hauna kura, kuanzia next week kura zinaanza. Uchukue kura. Wewe na kura yako ndiyo itatupatia kiongozi mzuri. Na tukiendelea kanisa, hiyo ingine nitakuja mimi mwenyewe, nitakuwa nikiongea na hekima na maarifa yangu yote. Tuombe sana. Sorry, nikiandika, unajua apostle nikiandika alikuwa hapo. Kuna point moja nikiandika nimesahau. Sasa tutafanya hiyo point, nitaiongeza hapa Pastor Matheke na Karamu. Tuombe sana, kutakuwa na roho ya wamama kurepiwa. Pole, pole. Na ni very important. Oh, mimi nataka kuomba kwanza hiyo nikataa hiyo roho. Mimi singetaka dada hata mmoja wa Jesus Winner alipiwa na mtu. Singetaka. The spirit ya raping. Tukatae. Si ndio? Ndio ni mikono juu tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye haki. Umenena mengi ambayo shetani amepanga kufanya kwa nchi yetu. Umeongea mambo ya kiangazi, umeongea mambo ya mafuriko, umeongea mambo ya umwagikaji wa damu, umeongea mambo ya viongozi kuinukiana, umeongea mambo ya raping, umeongea mambo ya magonjwa, umeongea mambo ya ndege kuanguka, umeongea mambo ya mvua, mafuriko, umeongea mambo ya watu kubebwa na maji na kukufa kwa maji, umeongea mambo ya maajali, umeongea mambo mengi ambayo ufalme shetani amepanga, hata umwagaji wa damu katika nchi ya Kenya. Wewe Mungu umesema umepeana nchi ya Kenya mikononi mwako. Tunaiombea siku ya leo. Tumeingia siku ya kwanza tarehe 1 mwaka wa 2022. Jehova, yale yote mabaya Baba tumeikataa. Tumekataa umwagikaji wa damu. Tumekataa umwagikaji wa damu. Tumekataa the spirit of raping. Roho ya raping tumeikataa. Baba, tumeikataa siku ya leo. Tumekataa roho ya mama kushikwa na kurepiwa Jehova wakati wa uchaguzi. Oh Baba, usikubali. Jehova, usikubali. Ulisema Jehova Jireh, wakati wengine wataona wameshindwa, wataanza kushika wamama.
na wakiwaharibu Jehova. Hiyo roho tumeiinukia, hiyo roho tumeikataa, hiyo roho tuko kinyume naye. Jehova, nchi yetu tunataka kiongozi, kiongozi anakupenda, kiongozi anapenda mwili wa Kristo, kiongozi anapenda nchi yetu. Tunaomba Jehova, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye haki. Patia watoto wako urithi, wapatie urithi, wapatie urithi, wafunike na damu yako. Wa Baba, simama na wao, watende mema Jehova, wainue Mungu wa mbinguni, watakase Jehova. Tunaombea viongozi wetu, roho ya kuinukiana Baba tumeikataa. Wale wanatupenda, wale wanapenda kanisa, wale wanapenda Wakristo, wale wanapenda taifa letu, Baba simama Jehova, ujipiganie Mungu wa Israeli, upiganie taifa lako, upiganie watoto wako. Mipango yote shetani amepanga kwa nchi yetu, amepanga kwa nchi, mambo Jehova ya kuleta nzige na vitu ya madudu na magonjwa yote, Baba tunainukia, tunaikataa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye haki. Hii ugonjwa ya korona ambayo imesemekana inaweza jibadilisha mara 12. Mungu mwenye rehema na mwenye huruma, simama na taifa lote Jehova la Kenya, simama na dunia mzima. Hii ugonjwa ikafika mwisho. Baba, ponya taifa la Kenya, ponya taifa la Kenya, ponya Afrika, ponya dunia mzima. Baba, kuna watu wetu wako nchi za nje, wako Australia, wako Canada, wako Amerika, wako Germany, wako UK. Jehova Mungu wa Israeli, wale wako Italy, wako Japani, wako China, wako Dubai, wako Saudia. Jehova, tunaombea wote, tunaombea leo, hata kula wako Jehova, wapatie ulinzi, wapatie ulinzi, wapatie ulinzi, wapatie ulinzi, wapatie ulinzi katika jina la Yesu. Wewe Baba ni mwaminifu, wewe ni mwenye haki, tuko na imani na wewe ya kwamba yote shetani amepanga, Mungu utakuja kinyume naye na utapigania nchi yetu, na Baba utaiponya katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini.